Jeshi la Polisi nchini limeweka wazi kuwa litaendelea kushirikiana na wadau wa sekta binafsi kwa lengo la kuongeza uelewa wa kiteknolojia kwa watendaji wa jeshi hilo ili kukabiliana na changamoto mbalimbali ikiwemo ajali za mashine na zile za barabarani. Hayo yamebainishwa leo jijini Dar es Salaam wakati wa mafunzo yaliyotolewa na chuo cha mitambo kinachojulikana kama EAT, na kuongeza kuwa wamekuwa wakiendesha mafunzo mbalimbali ili kuendana na kasi ya mabadiliko ya teknolojia. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Jeshi la Polisi inafanya kazi na wadau mbalimbali, na ndio maana ikafika mahala tukawa tumefanya mawasiliano na wenzetu wa Superdol, programu ya mafunzo ikaanzishwa pale. Tumeshiriki kuanzia tarehe 17 na siku ya leo ni siku ya tatu. Kwa ni mwendelezo wa yale mafunzo ambayo tulikuwa tukipata pale Superdol, na kimsingi tumenufaika sana kusema kweli, kwa sababu bado tuna gap ya technology, na kama mnavyojua kwenye private sector, wanasema private sector ndio engine ya uchumi. Kwa hiyo kwenye private sector kwa kweli private sector inafanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo sisi kama jeshi hatuwezi kufanya kazi sisi wenyewe, tukaona kwamba ni vyema tushirikiane na wadau ili kuweza kuongeza knowledge na skills kwa watendaji wetu, kuzingatiwa kwamba bado tuna changamoto kubwa sana sisi kwenye sekta ya usalama barabarani. Bado tuna changamoto kubwa sana ya ajali za barabarani, kuna changamoto kubwa sana za masuala ya weledi hapa na pale. Unajua mambo sasa hivi yanabadilika, teknolojia inakuwa kila kukicha. Kwa misingi hiyo, na sisi lazima tuende na wakati. Kwa hiyo nafikiri kwa kuja kwetu hapa kwenye hiki chuo cha IHET, naamini kabisa kwamba tutanufaika, tutaweza kuona jinsi tunavyofanya shughuli zenu, mafunzo yanavyokwenda. Umetuambia kabisa kwamba umeshatoa graduates wengi tu 1985, ni watu wengi sana. Tulikuwa tunakutana nao tu mitaani kule, wengine wanaendesha mitambo. Kwa nadhani kuwepo kwetu hapa kwa kweli kutajenga mahusiano mazuri zaidi, ikizingatiwa kwamba bado watu tuna interact chuo, wakina interact na traffic makao makuu katika masuala mazima ya kutoa leseni kwa wale watu wanaokuwa wameshafuzu mafunzo yao. Kwa nafikiri ubia wetu ni ubia muhimu sana ambayo inabidi tuuendeleze sana sana. Kwa labda bila kupoteza wakati, nichukue fursa hii kwa mara ya pili kutoa shukrani ya dhati kabisa kwako wewe mkuu wa bodi ya chuo pamoja na uongozi wa chuo kwa ujumla kwa kutupokea. Nichukue fursa hii kutangaza tu kwamba mafunzo haya yamefunguliwa rasmi, yakiwa ni mwendelezo wa yale mafunzo tuliyoanza tangu tarehe ngapi? Tangu tarehe 17. Kwa hiyo tunaendelea. Kwa hayo machache, mafunzo yamefunguliwa rasmi.
Kwa sababu wao ni wadau wetu muhimu ambao wanatoa leseni wakishirikiana na TRA za magari pamoja na za mitambo. Kwa hiyo kuna umuhimu wao kama ndo wanaosimamia zoezi la leseni pamoja na vyombo vyote vya moto kuwa na uelewa kuhusiana na mitambo. Kama tunavyojua, zamani hakukuwa na chuo chochote cha mitambo miaka ya nyuma. Kwa hiyo sasa hivi Tanzania kuna vyuo takribani vitatu tu, kikiwepo cha kwetu chuo cha mitambo. Kwa hiyo tukaona ni busara kutokana na umuhimu na gharama za mashine za mitambo kuendeshwa na watu wenye weledi, na hii itasaidia kupunguza swala zima la ajali. Kama mnavyokumbuka, Mheshimiwa Rais aliagiza kuendelea jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani kuendelea kuangalia namna gani wanaweza kupunguza ajali. Kwa hiyo na ajali za kwenye mitambo zinazosababishwa na mitambo ni hatari zaidi, kwa sababu ajali ya mtambo ikitokea hakuna anayepona. Yaani hakuna tutasema majeruhi ni wangapi au ni wangapi. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo kwa umuhimu huo tunaona kwamba kuna ulazima wa wale wanaosimamia sheria pamoja na watoa leseni waweze kupata elimu juu ya uendeshaji wa mitambo.